Bwana asifiwe sana. Mzaane. Jambo la pili, wakaambiwa wajaze dunia. Jambo la nne, wakaambiwa watawale. Vitu tatu: be fruitful. Okay? Bwana asifiwe sana. Multiply. Na jambo la tatu, rule over. Bwana asifiwe sana. Tawala. Kama kuna kitu kinasumbua watu leo ni utawala. Wale tumekuwa tukiangalia TV wiki hii, wale tumekuwa tukiangalia TV, hata baada ya watu kupatiwa mattress, eh? Hata baada ya watu kupatiwa viatu, imagine, okay? Hata baada ya kuletewa mpaka boat na hakuna mto. Bwana asifiwe sana. Hii mambo yote inafanywa tukitafuta nini? Utawala. Bwana asifiwe sana. Au wanatafuta kwa watu. Biblia inasema kwamba Mungu akasema tutawale. Wewe ukiwa umeambiwa na Mungu utawale, how do you think about that? Bwana asifiwe sana. Unaambiwa ufanye nini? Tutawale. Kila kitu kilicho kwa maji, kilicho kwa nchi kavu, chochote kinayofanyika tutawale. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia mpango huwa mwanadamu wa Mungu juu ya mwanadamu, Biblia yangu inaniambia kwamba ulikuwa umekamilika na Mungu alikuwa na mpango mzuri juu yetu. Bwana asifiwe sana. Wewe na mimi tukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu akasema kuwe na simba na haifanani na Mungu. Mungu akasema kuwe na ng'ombe na haifanani na Mungu. Wewe na mimi tukaumbwa kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu. Na ukiangalia mpango Mungu alikuwa naye mpaka wa leo, ana mpango mzuri juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mimi mpaka mahali tuko tunastahili kuwa na vitu tatu tunafanya leo, ya kwamba tunastahili kuwa tunazaa, tunastahili kutawala na tunastahili kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Kwa njia gani? Tunaweza ongezeka kwa watoto na tunaweza ongezeka kwa mali kama vile Bishop alisema. Bwana asifiwe sana. Je, unajua ya kwamba wakati umebarikiwa na Mungu na amekubariki na ameamua ya kwamba wewe ndio utakayetawala, I can imagine. Bwana asifiwe sana. Kwa bahati nzuri niende nipatiwe kakiti na huko juu. Eh? Na huko juu. Alafu nikuja hapa siku moja nilienda Harambee kwa kanisa yetu ya Miango. Kwa sababu watu walikuwa wamenizoea kwa wakati wa 100. Nikaenda nikapatiwa RAV4 na rafiki yangu. Na nikaenda Harambee huko Miango. Mwenje alikuwa amealikwa huko na hakuwa amefika na hakuja. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimeenda na mke wangu siku hiyo, the two of us. Nikaangalia kwa hiyo compound, nikaangalia, nikaambia mama, wacha uone leo. Bwana asifiwe sana. Wacha uone leo. Na tukafika, nikasimamisha gari na sikutoka. Okay? And then karibu the whole church came. Walikuja kulaki mheshimiwa. Eh? Na wewe fikiria ni nani anakaribishwa? Nani aliyekanyanga chini? Kutawala. Bwana asifiwe sana. The Bible says, kukiwa na mipango hiyo yote mizuri Mungu alikuwa naye, kukawa na shida. Biblia inasema kwamba baada ya kupewa hiyo mambo yote mzuri, wakiwa wanatembea kwa hiyo shamba yote, Wakiwa wanafanya mambo mazuri. Nina imagine the Bible says in the evening, in the cool of the evening, Mungu alikuwa anakuja kutembea mahali wapi? Huko kwa shamba, ili wawe na ushirika pamoja na Adamu. Nyamu amezoea kutuambia na ninakubaliana na yeye, Bwana hudumu katika sifa za watu wake. Bwana asifiwe sana. Na ninaweza kuimagine sifa zilizokuwa huko, zile zilikuwa huko katika shamba la Edeni. Punda wakisifu, okay? Farasi wakisifu, they were all there. Mpaka uwepo wa Mungu unavuta Mungu, anashuka, anakuwa na ushirika na wao. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia wapendwa jambo moja siku ya leo, tujifunze kuwa na wakati na Mungu, tujifunze kuwa na wakati na wa sifa mbele za Mungu, kuleta uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya maisha ya nani? Yetu. Na kukiwa na mambo hiyo yote, wakati mwingine idleness usumbua watu. Na hii ndio unakuta idleness imeleta shida nyingi kwa ploti, kwa kijiji, wapi. Eva akitembea tembea akakutana na, alikuwa amekutana na simba, alikuwa amekutana na hizi zingine, walikuwa wamekutana na nyingi, lakini Biblia inasema kwamba na nyoka akawa maridadi sana. The snake was so beautiful. Okay? Na wakawa na conversation, wakawa na wakati wa kuongea. Bwana asifiwe sana. Nauliza, mimi nauliza tu, si angeenda kuongea na simba tu? Ninauliza tu, si angeenda kuongea na swara tu? Nikuuliza tu, ninauliza. Si anaenda tukiteremuka kwenda Mombasa, kuna wakati tulikuwa na Kaigwa mpaka akasimama kwa barabara katikati. Tumekuta ndovu wengi. Mpaka akasahau kuna trailer iko nyuma yetu. And we wanted to see these beautiful animals ambaye Mungu ameumba. Si angeongea na ndovu? But she decided. Akaongea na nani? Hebu jaribu kufikiria hii conversation ilianza wapi? Ndio waanze kuongea juu ya miti, waanze kuongea juu ya matunda, waanze kuongea juu ya vile Mungu amesema. Hii conversation ilikuwa inaelekea wapi? Na wakuongea juu ya vile Mungu atawabariki, vile amewabariki, wakuongea nyingi. Lakini conversation iliyokuwa hapa ni ya kuondoa mwanadamu katika uwepo na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumuondoa katika uwepo na mpango wa Mungu. Remember the plans of God zilikuwa complete. Bwana asifiwe sana. Ili kwetu sisi tuweze kukaa vizuri, tuweze kukaa na Mungu, tuweze kufurahia baraka za Mungu na tuweze kutawala pamoja na Mungu. Amen. Biblia inasema kwamba na kukawa na shida, na Biblia inaendelea kusema, ukiendelea ufike chapter 3 ikaendelea kuongea mambo mengine. Hapo tunaona mwanadamu akianguka. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu akifanya nini? Akianguka. I want to give you the title of my message now. Bwana asifiwe sana. The beautiful cross of Jesus. Bwana asifiwe sana. The beautiful cross of Jesus. Unaweza kujiuliza, msalaba na Genesis wanatoana wapi? Lakini kwa sababu ya shida iliyopatikana Genesis, Biblia inasema kwamba Mungu akaamua kurudisha mwanadamu mahali alikuwa ametoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kuturudisha katika uwepo wa Mungu kwa sababu jambo moja, makosa tuliyofanya ilikata uhusiano wetu na Mungu, ikakata ile ushirika wetu pamoja na Mungu, ikatoa ile kujisikia. Ndio sababu unakuta mwanadamu alipotea akaenda kujificha.
Kwa sababu hata alikuwa guilty, ushirika wake yeye mwenyewe ukakatika. Upwards, ushirika wake na Mungu ukaondoka. Okay? Katikati ye mwenyewe akawa hajiamini. Okay? Across akawa hana ushirika na yote mahali pale. But thank God kwa jambo moja, baada ya mambo hayo yote kufanyika, the plan of God was complete, and that's why Biblia inaniambia katika Mathayo 27 ambayo hatutasoma, utasoma mistari michache pale. Yeah? Jesus came. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus came. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alipokuja akakaa miaka 30 na akaanza huduma after 30 years. Biblia inasema wakati huo Yesu alihudumia watu wachache sababu hakuweza, hakufika Kenya, hakufika Uganda, hakufika Tanzania. Okay? Bwana asifiwe sana. And it came. Wakati ulipofika wake kuweza kukomboa mwanadamu amrudishe back to God. Bwana asifiwe sana. Arudishe mwanadamu back to God. The Bible says in Matthew 27, akaelekea msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaelekea wapi? Msalabani. Msalabani haikuwa mahali pa rahisi, msalabani haikuwa mahali pa kucheka, msalabani haikuwa mahali pa kufurahia, but he had to go there. Bwana asifiwe sana. Nikuambie, kama angeenda msalabani, angekaa akitembea huko Galilaya, akae akitembea huko Jerusalem, wewe na mimi tungekaa tukiwa wenye dhambi mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Ndivyo Biblia inasema kwamba alipokuja, the Bible says akaenda msalabani ili aweze kukomboa wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Maana ya msalaba. Msalaba haikuwa jambo zuri. Biblia inasema ya kwamba msalaba ulikuwa ni mahali pa aibu. Msalaba ilikuwa ni mahali pa kudharauliwa, mahali pa kuwekwa watu waliofanya makosa, waliofanya dhambi. Okay? Bwana asifiwe sana. Akakubali kupanda msalabani ili wewe na mimi tuliyekuwa wenye dhambi, Yesu Kristo atukomboe na damu yake mwenyewe, abebe ile dhambi ili na wewe na mimi tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mimi tuwe huru. And by the cross of Jesus I am well. By the cross of Jesus mimi ninaitwa mwana wa Mungu. By the cross of Jesus nimepata hakikisho la uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mimi tungeenda mbali. Wewe na mimi tungepotea, hatungekuwa anywhere. Lakini Yesu akakubali kubeba hali hiyo yote, uzito wote na mambo yote, ili na wewe na mimi tuwe salama na tuweze kuwa warithi katika Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nikimaliza, nimebakisha 1 minute. Bwana asifiwe sana. Nikimaliza, tuna ahadi ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Tuna ahadi ya nini? Ya uzima wa milele. Wewe unaweza kukosa kuniahidia kitu, unaweza kukosa kunipa kitu, lakini nina ahadi ya uzima wa nini? Wa milele. Si jameni, si tutamani tukae ndani ya Yesu, tumwabudu Yesu, tumtumainie Yesu, tukae kwa Yesu tu. Bwana asifiwe sana. Yesu akauliza wanafunzi wake, wale wengine wameenda, je, hata nyinyi mnataka kuniacha? Bwana asifiwe sana. Petro akamwambia, tuende wapi na wewe ndio uliye na uzima wa milele? Bwana asifiwe sana. Hey, tuende wapi na wewe ndio uliye na uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwahimize siku ya leo kwa ajili ya muda. Notes ni mingi za kusoma na kusema, lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya muda. Tumeahidiwa uzima wa milele.
Bwana asifiwe sana. Unaweza kukosa mambo yale mengine, lakini tumeahidiwa uzima wa nini? Wa milele. Na hii si mahali pengine, ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Nyamu akaimba na akasema hivi, tumeahidiwa ufalme mwema. Watu wanaweza kuona kama tunaishia hapa, kwa sababu hiyo ndio kawaida ya mwanadamu. Wakati tunaenda mazishi tunasema huyu ameisha. But let me tell you something, walio ndani ya Yesu Kristo, tukisoma Biblia inasema kwamba tutatawala tena pamoja na Kristo. Bwana asifiwe sana. Tutatawala tena pamoja na Kristo. Yohana akasema hivi akiwa kisima cha Patmo, and beyond, ninaona Jerusalem mpya ikija kama bibi harusi. Bwana asifiwe sana. Ikija kwa ajili yako, ikija kwa ajili yangu. Si jameni, tuchukue hatua hii ya kwamba tumrudie Yesu, tuwachane na mambo ya kawaida, porojo mingi ambazo zilikuwa na Eve pamoja na nyoka, tuwachane nazo ili tuweze kujitayarisha na tujitakaze ili tuweze kupata uzima wa milele ulio ndani ya Kristo. Bwana awabariki. Karibu sana Bishop. Poleni, nimeenda na dakika 2 zenu.
Uko sawa, uko sawa. Simameni tumalize. We are thankful to God for the cross. Hapo ndipo about turn yetu ilipatikana. Mawazo ya Mungu ni mazuri siku zote. For sure the Bible is clear on that. Ya kwamba amewaumba wanadamu, amewapa nafasi ya kutawala, amewapa nafasi ya kuonyesha uwezo wake duniani. Lakini dhambi ikaingia, uasi ukaingia. Alafu sasa Mungu does not give up. Tell your neighbor, God will never give up on you. God will never give up on you. Still after that, ame follow up. Amechinja mwanakondoo mwenyewe. Amewapatia na ngozi la kufaa. Then out of that, symbolic, wasomi, kitu kinaonyesha, kitu kinaleta kwamba Kristo Yesu ambaye baada ya miaka mingi amezaliwa, being the savior of the world, symbolic kwa ile mavazi ya ngozi wale jamaa walifikwa, symbolic. Then he went through until the cross. Hatuna sababu ya kuto kuishi na Mungu na kuenda mbinguni. Hatuna sababu. Sasa ukikataa kwenda mbinguni usiseme kuna kitu imebaki. Hakuna kitu imebaki. Mbuzi, kondoo, ng'ombe zikachinjwa, hazikutosha. Kristo Yesu msalabani. There is no more sacrifice, no more sacrifice, no more sacrifice. Naona kuna watu leo wanajaribu kutuonyesha njia zingine, hakuna nyingine. The blood of Jesus shed to forgive us, to wash us. Kumwamini inatupatia guarantee ya kuingia mbinguni. Kwa nini tusiende? Number 2, ametuambia habari ya kurule, habari ya ku have dominion, habari ya be fruitful. That is still our part. That is our portion. In fact, hiyo ni yetu. It was restored back to us by Christ Jesus. Tuinue mikono yetu tu, tumwambie Bwana ni asante. He did the best for us. Bwana asante siku ya leo.
Wewe ni wa ajabu kwetu, ni wa milele kabisa, na tuna mwingine tunaheshimu, tunashangilia, ni wewe pekee. Maisha yetu, uhai wetu, nguvu zetu, hapo tumefika ni wewe Bwana, na uwezo wetu wa kufaulu, nafasi yetu ya kufaulu ni wewe Bwana. Umenena, tumesikia ya kwamba Kristo Yesu, wewe ulilipa gharama ya maisha yetu tuishi, na ikakupendeza sisi tuwe wana wa Mungu, ukatuchagua, na leo tuko hapa tukikuabudu, tukikutumikia katika siku za maisha yetu pamoja na jamii zetu, wandugu na wadada. Bwana, inuliwa, imidiwa zaidi, na kuomba siku hii ya leo turejeshe, utusaidie, tuone, tuelewe na tufahamu mapenzi yako mazuri kwetu, tutimize, tutimize, tutimize. Bwana, adui asitawale maisha yetu kwa vyovyote. Uovu usichukue nafasi ya kutukalia kwa vyovyote, lakini Bwana, kwa neema yako na rehema zako na uwezo wa damu ya Yesu na jina la Yesu, tufike hapo mahali pa kukuona wewe, tusaidia na ukituwezesha to have dominion, to subdue and to conquer. Siku hii ya leo Bwana, nakuomba hali zote zimekalia watu wako, tuponye nazo. Mwenyezi Mungu, tukomboe nazo kwa sadaka ulioilipa Kristo Yesu leo, tukombolewe na hali zote za kutufinyilia. Magonjwa tukomboe nayo, maadui tukomboe nayo, kila hali ngumu nzito ambayo inatuangalia, inataka kutuvunja, tuokoe nayo. Na kuamini leo ya kwamba Bwana na Mungu na Mfalme will get a breakthrough. Everyone will see and attain the breakthrough given to us by Jesus Christ on the cross. Ulisema ilikwisha. Bwana, tunakushukuru ya kwamba ilikwisha. Uhuru wetu ni wa milele, ushindi wetu ni wa milele, utawala wako kwetu ndio tunaamini, ndio tunaheshimu, ndio tunakuomba uendelee kutawala, uendelee kuongoza maisha yetu, uendelee kuinuliwa, uendelee kuhimidiwa kwa kazi zetu, kwa biashara zetu, kwa jamii zetu. Bwana, uendelee kuinuliwa, na sisi tunasema unastahili juu ya wote, zaidi ya wote, mfalme wa milele, Bwana wa miujiza, ukatende, ukatende, ukatende. Uko hapo unasema anahitaji muujiza huo, uguso wa Bwana, nyosha mkono wako tu juu. Tell the Lord, I want to receive, and the Lord will give you that. Nyosha tu mikono wako hivyo to him. Tell him here, it is here. I want to see you. I want to notice your power. Inua tu. Bwana, mikono hiyo yote imeinuliwa, umeona na umejua, na nakuamini leo ya kwamba Bwana utaleta ushuhuda, utatenda mambo, utaonekana, utajidhihirisha, utawezesha yale yote yamekuwa